Na mtazamaji, basi karibu tena, tunaingia katika sehemu ya pili ya Udaku Sasa. Tuko na mwana mitindo anayefahamika kama Vera Sidika. Karibu sana, unapendeza.
Asante, asante.
Nitaanza moja kwa moja. Thanks baby for showing great support. Hivi majuzi ulifungua Vera Sidika Beauty Parlor.
Yeah. Yes.
Umeamua sasa kuwa mfanyabiashara, kuwa hustler?
Yes. Mi mfanya biashara nina Vitox.
Vitox.
Yeah, kwa hivyo hii ni biashara ya pili.
Nini kimekuvutia katika biashara ya nywele, ya mitindo, yani kuwa na ile salon?
Yeah.
Yeah.
Well, mi napenda sana kurembesha, unajua, napenda sana kuwa na muonekano.
Mm.
Ni kitu ambacho nimekizoea, unajua, kila wakati, kila baada ya wiki 2 huwa lazima nibadilishe nywele yangu.
Mm. Mm. Mm.
Naeka red, naeka blue, naeka all colors. So it's something that I love.
Mm.
Ni kitu ambacho nimekizoea, so ikawa inakuwa ngumu kwenda kwenye sani.
Mm.
Ni biashara ambayo nilikuwa nimeingilia, lakini sikuwa nimefanya research yani ya kutosha, na sikuwa naweza kutulia. Nilikuwa sasa hivi nimeanza kuingia kwenye industry, so ilikuwa mara kwa mara nasafiri, saa zingine nikapata sina wakati muda kwenda kwenye duka kushughulikia biashara, so nilikuwa bado mdogo na sikuwa yani nimekuwa na nimemakinika yani, umeelewa?
Mm. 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 Umemakinika hiyo.
So nikaonelea acha niweke a stop to that, and then I just take a break and then have fun, travel.
Mm.
Sasa hii naona kama nimeenda kila mahali, so I'm not even
Mm.
Hivi juzi ulikuwa LA.
fascinated.
Ele Last year.
Last year. I haven't traveled for 6 months.
Oh, umekuwa tu Kenya.
For 6 months umekuwa.
Yeah, nimekuwa here for 6 months.
Alafu je, nimenotice Kiswahili chake kizuri sana.
Ndio ninashangaa mwanzo nilikuwa
Same.
Eh, umeongea comfortable sana.
nashangaa sana.
Kweli?
Eh, vizuri sana.
Kazi yangu iko hatarini kabisa.
Ama Otile amekufunza ama oh, umezaliwa Mombasa?
No, si mimi mzaliwa Mombasa. Ah, yeah.
Ndio maana mkapatana Mombasa Mombasa. Hebu tuambie kuhusu Otile Brown. Mlikutana wapi?
Ah, kwenye tamasha tu.
Kwenye tamasha. Eh.
Yeah, fulani tu ya kawaida, yeah.
Ah.
Tukawa marafiki, baada ya muda ikawa tunazungumza, lakini hatungeweza kukutana maanake nilikuwa nasafiri sana.
Mm. Mm.
But mwaka huu nimekuwa nchini kwa muda mrefu.
Muda mrefu sana.
Yeah, so unapata tumekuwa na ile bond, like we become tighter and all that stuff, and then ikakuja ikatokea tu naturally kuwa like we can't just be away from each other, so it just happened naturally.
Napenda vile napenda.
Lakini sasa kwenye mtandao anaandika about last night me and my boo, kuna mipango ya harusi hivi karibuni.
Mm. Mm.
I think maswali kama hayo yanaulizwaga mwanamume, si?
Eh,
Maanake mume ndo anakuwaga na mipango, mimi sasa nitajuaje?
Lakini unajua mara nyingi mwanamke pia ndio unakuwa na mipango, ndio unakuwa, si ndio Samir?
Anakuwa na
Unakuwa umejipangia na unampeleka hivi.
sana actually, sana sana.
Ama wewe sasa uko tu kwenye relationship kuishi tu. Kuna mipango na maana unajua saa nyingine unaingia na mtu Vera hapa tu unaona hii ni ya kupoteza muda, nikimark time, mark time, nikingojea yule the right person aje.
Yeah.
Sasa iko hivyo na Otile ama sasa yeye ndo the right person.
Mm.
Unaona sasa huyu anaweza kuwa baba watoto wangu.
Eh, najua unaangalia potential unaona.
Potential.
Kupoteza muda si kitu, si jambo la busara kama, especially if it's a public relationship.
Mm.
I don't think it's right yani mtu ku waste time ya mwingine. Unajua, like we're not young anymore.
Mm. Yes.
Like I'm 28. So hatupotezeani muda, ni jambo ambalo yeah, we're heading there. So we're just taking it yani one step at a time.
Na kama mwanamuziki kuna wimbo wake ambao unapenda sana na unajua mistari?
Kuna
Ile favorite ambayo ukisikiza ina
napenda nyimbo zake zote kweli. Lakini nitasema kuwa oh my gosh.
Imba moja nisikie. Otile, ehe. Watu wanamuita Mungu hapa sasa.
Otile anatazama hiyo.
Wimbo I'm shying off. Oh my God. Kuna wimbo wake mpya ambao amefanya juzi. It's unreleased music. It's really nice. I wish I could sing to it, but I can't.
You can't. Unasema huwezi.
Yeah.
You can't sing, but we understand that.
Aha. Aha. So mi
Vera, kuna watu wengi ambao najua kwenye mitandao ya kijamii, wewe ni mtu ambao uko very active social media, wakiangalia penzi lako na Otile Brown labda wanasema ni kiki, hii ni penzi ambayo labda biashara.
Yeah.
Najua umekutana na hizo, unaweza waambiaje?
Yeah. Kiki miezi ngapi tayari? Miezi 4 sijui.
Mm.
I can't be kiki. I mean, ikija kwenye mambo ya kiki, na kiki ni kitu ambacho unakifanya kwa muda mfupi alafu
mfupi
Alafu natoka.
unakiondokea, lakini huwezi kuwa unafanya kiki kwa 4 months, like 5 months, like so far in the public it's about 4 months.
Mm. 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 Mm.
So that's tumejuana kama like before Public ijue tulikuwa tumejuana kama like 7 months.
Lakini chini chini ilikuwa ngapi?
So in total like a year plus.
A year plus.
Yeah, probably a year plus. Yeah.
Alafu katika mitandao ya kijamii, najua tunaongelea mitandao ya kijamii kwa sababu penzi lenyu ambayo imeshika sana katika Instagram na vitu kama hivyo.
A year. Yeah.
Katika mtandao wa Instagram tunaona Otile na kupost sana, lakini wewe umpost sana.
Yeah.
Unazungumziaje hilo?
Wanasema kila mtu ana njia yake ya kuonyesha mapenzi na wajua kila mtu ana njia yake ya kuonyesha mapenzi na vitu kama hivyo.
Mapenzi.
Yeye ni mtu ambaye anapenda, yani akiwa kwenye mapenzi, when he's in love, he just gives 100%. I do give 100%, lakini yake atataka yani aionyeshe like yani hivyo, umeelewa?
Sure.
Na just because ananipost kwenye Instagram haimaanishi kuwa eti na mimi lazima nimpost, umeelewa? So hafanyi hivyo ndo eti mimi pia nimpost na yeye. Kwa hivyo hachukulii vibaya nisipompost, na mimi si eti simpost sababu eti nani mbaya ama naficha mambo fulani. Ni vile tu I just take my time. Kwanza we're still taking one step at a time. Tunajaribu kubuild hiyo solid foundation. Manake sa I don't know, I've been in a situation ambayo nimepost sababu like I don't know. I'm not trying to be, I'm just trying to be honest. So I know he's a nice guy, nampenda, ananipenda, tupendana. Lakini naona tuichukulie pole pole, ikifika hiyo point yani itakuwa like boom. So yeah, yeah. So I don't know how to explain it,
Ah, na
Vizuri mapenzi.
yeah.
juzi ulikuwa umeweka kwenye mtandao kwamba uko mjamzito. Kulikuwa na ile fake pregnancy.
Bana ukatutia pressure.
Sijui kama unaanza kumwandaa Otile Brown, naambia Otile Brown perform, perform, fanya mambo.
Oh my gosh.
Alafu post yenyewe ilikuwa na comments ile.
Oh yeah, YouTube,
Unaikumbuka? Unaikumbuka? Ilikuwa YouTube alafu pia ilikuwa Instagram mpaka ukaweka ile nani.
Instagram. Basi kuna watu wengine ambao waliona kwenye Instagram afu wakwenda kufungua kwenye YouTube.
Hapo ulikuwa unalenga vipi ama?
So wakadhani kweli mimi nina mimba kweli, unajua.
Oh.
Yeah, so it was just an idea to launch my YouTube channel and not in a bad ways because vile nilivyokuwa nilikuwa nimepotea kwenye muda fulani kama miezi kama 3 hivi kwenye mitandao. So unapata kuna watu ambao walikuwa wanauliza, "Hey, Vera yuko wapi? Hey, maybe she's pregnant.
Yeah.
Hey, ametulia ama labda na mimba." Unajua siku hizi msanii akitulia kama Kylie Jenner anapata ana mjamzito, yeah.
Wanajua kwamba mjamzito.
So watu wakawa wanasema eti, "Hey, labda na mimba." So hiyo time ikakuja ikatokea ni April Fools. Sasa sasa nikasema, ah, wacha nitafute nini mimba kitu cha mjamzito ni kitu cha kawaida watu kudanganya siku ya ujinga,
Ah.
April Fools,
yeah, exactly, yeah. Lakini yangu itakuwa more believable manake I haven't been online for a while. So nikipost watu watakuwa confused. Kuna watu watasema, eh, inaweza kuwa ni ukweli.
Na sasa kuna mipango umeshadhania kwamba unaweza kuwa mama, umefikiria? Na sasa sijui kama ukiwa mama kucha hizi mwanzo nakwambia utazikata.
Oh. Cute. Kwa nini nikate kucha lakini?
Ai, mtoto utamwosha vipi na kucha kama hizi? Ikija wakati wa kunyonyesha, mara yanazunguka zunguka
Tamosha hivi.
Hapo hivyo Samira ananyamaza tu.
hapa, amekuja mami mami mami, kucha kama hizo utaweza. Lakini kuna hiyo fikra ishakuja kuwa mama.
Ah, of course. I mean, I love kids. Napenda sana watoto na pia anapenda sana watoto. But as well, sote tuko in a situation sasa ambapo we're both trying to build an empire pamoja. Yeye pia anakazana kivyake, mimi nakazana kivyangu. So I think like ikifika hiyo point ambapo tutakuja kufikiria mambo ya watoto, at least tutakuwa tumekuwa prepared psychologically and yeah.
Psychologically.
Yeah.
Kitu kizuri sana. Ulikuwa umezungumzia kwamba biashara ya saloon. Apart from saloon unafanya kitu gani kingine?
Na herbal tea, chai ya kusaidia kusafisha tumbo. If you have a big belly or you're having a struggle with losing weight.
Iko kwa market tayari?
Yeah, it's been for 1 year now.
Ah, inaitwaje ile?
Vitox.
Vito.
Vito.
Yes.
Mbona hujakuja nayo tuione?
Wewe si unajua Vitox.
Mwanzo mimi wacha nifiche
No, I think uko sawa.
Mimi sina tumbo, niko fresh. Kitu
Uko fresh,
Iko sawa.
kizuri sana.
yeah?
Ah, kitu kizuri sana.
Yeah.
Kwa sababu unakuwa we ni inspiration kwa wasichana wadogo huko nje sana ambao wanatutazama.
Vitox. Yeah, niko na Vitox. Yeah. Yeah.
Unaweza waambiaje labda yuko pale nyumbani anakuangalia kwenye runinga?
Kile naweza waambia ni follow your dreams na usiwe na mioto, like as in, don't be in a rush to do things. Manake mi pia nime learn from mistakes. Nilikuwa na biashara fulani nikaifunga, na nilifunga manake nilikuwa sikuwa nimekaa nikalifikiria nikafanya research ya kutosha. Nilikuwa nafungua tu yani ile, ah, nataka kuwa na I wanna be a business owner. Just be patient. It takes so much work. People don't see the struggle, they only see the success. If you look at my eyes, I haven't even slept. Yani nimetoka kwenye yani niko ofisini the whole day mpaka usiku. Nikaondoka ofisini saa 7 usiku, nikaenda kuhost club.
Kutoka Voice Club nikarudi tena ofisini saa 11.
Unafanya kazi hupati vya bwerere ndio unasema.
Ndo nakwambia, eh.
Na ni nini ambacho watu hawajui kuhusu Vera?
So unapata,
Maanake tunapokuangalia kama kwa mfano sasa maumbile
yeah. Mhm.
Yeah.
yako, umbo iko sawa, sura ya kupendeza, watu wanaona uko perfect ile kabisa.
Yeah. I'm not perfect though. Yeah, everyone has imperfections and all that stuff. So, umeuza kuna kitu jambo?
Nini ambacho watazamaji hawajui kukuhusu wewe?
Yeah. Kukuhusu.
Mimi ni mnyenyekevu.
Mbona unacheka ni kama hujiamini?
I'm very, no, najiamini manake people who've watched yani mimi na Otile wameona kuwa yani ni mwanamke ambaye ana heshima, like I respect people. I cook, I clean, vitu ambavyo mtu akiangalia anasema, huyu hata hajui kupika, unajua.
Kupika,
Napika na nasafisha na mi yani I'm that kind of person, najua, like that. Alafu na moyo mwepesi sana, like I get touched with very little things. When I'm angry sometimes, I get so emotional sometimes.
You're so emotional.
If you piss me off, I can even cry. I'm that kind of person. Yeah, na moyo mwepesi sana. So that's one of the reasons, one of the things people don't know about me. I'm an artist by the way, nachora, nafanya interior design. Nimefanya interior hiyo salon yangu mwenyewe. So those are the other things that people don't know.
Lakini kwa wale, aha, sawa tuendelee.
Yeah.
Salon yako hiyo unauza nywele, unauza labda mtu akitaka kuuliza labda ukipata zile, kwa sababu kuna mwanamtindo ambaye unamjua anaitwa Huddah Monroe. Unamjua Huda? Ukikuwa na hiyo lipstick ya Huddah Monroe, utaziuza pale kwako?
I mean, mimi ni mwanabiashara, so akizileta kwangu na kuna proposal wakipiga biashara, nachukua percentage yangu, sawa. I mean, like sina me, I don't have problems with anyone, especially when it comes to business.
Kwa hivyo hakuna tofauti kati yako na
I am very straightforward. Yeah.
Na kwa wale ambao wanakukashifu wanasema, unajua umekutana na watu kama hao wanakukashifu sana, wanasema kwamba unakuwa mfano mbaya kwa wasichana wadogo, lile swala la slay queens.
Yeah.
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 Unapata siku hizi kuna wasichana ambao wanaona tu nikimaliza chuo kikuu nitafute ka jamaa hivi anipeleke hapa na hapa na nisiweze kujifanyia kazi mimi mwenyewe. Na wengine wanasema yote haya yametokea na mfano kutoka kwako. Kwa mfano, umekutana na watu kama hao na wewe unahisi vipi kuhusu swala hilo la slay queens?
Well, kuna watu ambao kweli wanafikiria kuwa that's the end thing sahi. But I always say kuwa usikae ukaweza kufikiria unaweza mtegemea mwanamume. Manake kila kukicha kuna mwanamke mzuri bora zaidi yako, umeelewa? Kwa hivyo you have to be smart. Whatever it is you are doing in life, just be patient. Kama unaona haufai kuwa kwenye kazi ambayo unaifanya, unaweza ukachanga ukafungua biashara yako.
Pole pole.
Pole pole, like there's no rush, unajua. I think people just rush into things maanake unaona mtu fulani ana fly, sijui anafanya nini, anafanya vipi, nataka pia atake kuwa kama yeye. Unajua kila mtu ana nyota tofauti.
Exactly.
So like nyota yangu na yako tofauti, so maybe mimi yangu hiyo hivyo ndio vile inafaa ikuwe.
Hivyo watu wasifuate yale mambo ambayo unapost we.
Wasifuate yale ambayo unafanya ukidhani kuwa oh, ukifanya hivyo watakuja kufanikiwa, vitu kama hivyo, so yeah.
Na kitu kizuri sana.
Yeah.
Tuende kwenye swala la kurekodi muziki. Kuna time nimeangalia Otile Brown katika Instagram stories, anasema akiwa naye karibu anapata ile inspiration. Akiwa studio anapata ile inspiration akiwa naye.
Yeah.
Unazungumziaje hiyo? Kila time uko na yeye pale studio?
Most of the time, by the way. Manake yani tunakuwaga pamoja most of the time, like tunaenda pa sehemu zote pamoja. Akienda studio huwa tunaenda pamoja. Tunakaa hadi saa 9 za usiku na yeah, kweli
Wow.
Na mbona umemwacha leo?
ananiambia anakuwaga inspiration.
Yuko wapi?
Yuko na shughuli zake zingine.
Yuko na shughuli.
Yeah, ana meetings na fulani vitu fulani. But ni mtu ambaye like ako like ana I don't know. Like I don't know, like big baby.